Na baada ya miaka 4 ya uongozi wenye utata katika kaunti ya Wajir, wazee na vijana kutoka jamii zinazoishi katika kaunti hiyo sasa wanasema kwamba hawatachagua tena wanasiasa ambao nia yao ni kujinufaisha tu. Wakizungumza katika mji wa Biamado, wazee hao wamesema kwamba wamemuidhinisha mgombea wa ugavana kwa tiketi ya Jubilee Dr. Hassan Mohamed, wakisema ni yeye ambaye ameonyesha kuwa na sifa za kiongozi bora ambaye wanamtaka.
Wito wa watu wa Wajir ni chagua gavana, uongezewe daktari.
Politicians have messed us up. They have divided our community into clans and sub-clans. The Somalis are normally socially organized through clans. So they have exploited the clan and sub-clan division for their own personal gains. So as Somali communities, we find that the best option for our community is not to have a politician. Let us try this time a manager.
We have to elect people with high integrity in the community. We have seen several leaders who managed our county and they have not managed well. So this time round, we said we want to have people with high integrity, with proven track record of management.
While the drafters of the constitution were very clear about devolution, some counties have misunderstood it and converted counties into employment bureaus and centers for contracts and businesses. But Dr. Hassan and Mwalimu Abdi Musalel, his deputy, have given us an assurance that it will not be an employment bureau, it will not be a contract center, it will be service delivery.